Gilly Bonny Online TV.
Ni utaratibu wa mazishi ya kijeshi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya taratibu zote na sala ya buriani kama ilivyoelezwa, kinachofuata sasa ni mazishi ya kumpumzisha mzee wetu mpendwa wetu kwa taratibu za kijeshi. Mheshimiwa Rais, kwa ruksa yako naomba nitoe kwa muktasari ratiba na vitendo na matukio yatakayofanyika wakati wa tukio hili la mazishi. Mwili wa mzee wetu mpendwa wetu jemedari wetu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utaondolewa eneo hili la ibada kwa gwaride rasmi na itakwenda kujiunga na gwaride lililopo pale nje mkono wako wa kulia, tayari kwa ajili ya kupelekwa makaburini. Baada ya mwili kujiunga na gwaride, kitakachofuata ni heshima. Baada ya salamu ya heshima, taratibu zingine zitafuata. Mheshimiwa Rais, wakati wa heshima wimbo wa taifa utapigwa na inaombwa sote tusimame wakati wimbo huo unapigwa, na kwa maafisa na askari waliovaa sare wanakumbushwa kupiga saluti. Baadaye mwili utawekwa mbele ya kaburi na taratibu za mazishi kwa utaratibu wa dini ya Kanisa Katoliki zitafanyika. Zoezi hilo litaambatana na uwekaji wa udongo kaburini na kisha mashada ya maua. Baada ya taratibu za mazishi kidini na uwekaji wa mashada kukamilika, taratibu za mazishi kijeshi zitaendelea. Taratibu za mazishi kijeshi, Mheshimiwa Rais, zitaambatana na upigaji wa mizinga 21 kwa heshima ya marehemu. Kwa ruksa yako Mheshimiwa Rais, naomba nitoe taarifa tu kwamba mizinga hiyo ni salama, haina madhara yoyote, hivyo ndugu waombolezaji, tunaomba tuwe watulivu. Angalizo ni kwamba mizinga hiyo ina kishindo kikubwa kiasi, hivyo kama yoyote miongoni mwetu waombolezaji tuliopo hapa ambaye anahisi au anajua kwamba kishindo kikubwa kinaweza kumletea madhara kiafya, wakati huo tutamwomba asogee pembeni kidogo ili kuzuia madhara yoyote yasiweze kutokea. Vile vile, kutokana na kishindo hicho kikubwa, kwa akina mama ambao ni wajawazito lakini wako pamoja nasi kwa maombolezo ya kumwaga na kumsindikiza mzee wetu, tutaombwa nao wasogee kidogo pembeni na wawe makini kuangalia ili tatizo lolote lisiweze kutokea. Vile vile tunashauriwa wakati wa mizinga hiyo ikiwa inapigwa tusizibe masikio na vile vile tusifunge midomo ili madhara yasiweze kutokea. Mheshimiwa Rais, baada ya mizinga hiyo gwaride litatoka eneo la mazishi ili kupisha ratiba nyingine kuendelea ambayo itahitimishwa, itafuatiwa na wasifu wa hayati mzee wetu na kisha neno la shukrani kutoka kwa mwakilishi wa familia. Neno la shukrani, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, litahitimisha shughuli hii ya kumpumzisha mpendwa wetu, mzee wetu na jemedari wetu Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa, Rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, inaombwa kwa ruksa yako ratiba iendelee sasa. Kamanda wa gwaride, endelea.
Kwa heshima ya mwili wa mpendwa wetu, wakati unatoka, tunaombwa tafadhali sote tusimame. Na kwa maafisa na askari waliovaa sare, wakati mwili wa mpendwa wetu unapita mbele yako, unaombwa na unakumbushwa kupiga saluti. Asante sana.
Mtazamaji wa TBC1, hivi sasa tukio linaloendelea ni kwamba jeneza lenye mwili wa hayati Benjamin Mkapa limebebwa na kikosi hiki cha jeshi kwa ajili ya kusogezwa katika eneo la makaburi. Kabla ya tukio hilo ni kwamba viongozi kadhaa ikiwemo pia Rais Dr. John Magufuli ambaye alikuwa ni wa mwisho wametoa salamu zao, akianza Papa Francis, ambapo salamu zake zimewasilishwa kwa niaba yake na Askofu Gervas Nyaisonga ambaye ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, kisha ikafuatiwa na viongozi wengine na hatimaye kwa marais wastaafu. Na sasa fuatilia gwaride hili maalum.
Kwa heshima kubwa, na baadaye umeambiwa kwamba mizinga 21 itapigwa ikiwa ni taratibu za lazima kwa kiongozi mkubwa wa nchi. Tulikufahamisha kwamba awali viongozi mbalimbali walipata fursa ya kuwasilisha salamu zao za rambirambi, akiwemo balozi wa Msumbiji hapa Tanzania kama mwenzangu alivyokufahamisha. Aliwasilisha kwa niaba ya rais wa Msumbiji Filipe Nyusi ambaye alitamani kuwa hapa ila kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake hakuweza kuwa hapa, ila atatoa salamu za pole na amepokea taarifa hizo kwa masikitiko makubwa. Viongozi mbalimbali hao na watazama wakiwa katika nyuso za huzuni, wakiwa wamekuja kwa ajili ya kumsindikiza Mzee Benjamin William Mkapa katika safari yake ya mwisho. Vile vile Mzee Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4, naye alizungumza na akazungumza mengi kwa sababu yeye alikuwa waziri wa mambo ya nje katika miaka 10 ya uongozi wa Benjamin William Mkapa. Hebu tukuache usikilize taratibu za kijeshi, tutarejea hapa.
Mheshimiwa Rais, wakati mwili unapelekwa makaburini, kwa heshima ya mwili huo tutaombwa tubaki tumesimama mpaka mwili utakapowekwa eneo maalum kwa ajili ya ibada makaburini, kutoa heshima na gwaride kufungua miguu, kisha tutaombwa kuketi. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, waheshimiwa viongozi, ndugu waombolezaji, sasa ninamkaribisha Baba Askofu Mhashamu Philbert Mhashi na baadhi ya maaskofu mkuu wa jimbo Tunduru Masasi na baadhi ya maaskofu kwa ibada fupi ya kubariki kaburi. Baba Askofu, karibu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.